Naam, uvamizi wa Volodymyr Zelensky katika mkoa wa Kursk huko nchini Urusi, huu uvamizi umeleta laana kwa Kiev. Umeleta laana na mapigo makubwa sana kwa Kiev kwa sababu ya namna ambavyo raia hawa, ambao sio raia by the way, ndo raia wenyewe, lakini askari, namna ambavyo wanavyokufa huko. Sasa ni ndani ya masaa 24 pekee Putin ameondoka na watu zaidi ya 300 huko Kursk. Ndio maana nakuambia uvamizi wa Volodymyr Zelensky pamoja na kuwaza kwake Volodymyr Zelensky, huu uvamizi umeleta laana. Volodymyr Zelensky hawazi ni namna gani atamaliza operation. Yeye anaanzisha bila kujua matokeo ya hii operation yataishaje ishaje, na matokeo yake yanakuwa ni mabaya kupita kawaida. Mwana ukuu wa Mwafrika Isaya Benson Mwakilembe hapa, mchambuzi wa siasa za dunia na kuweza kujua huko ulimwenguni ni nini kimetokea. Na leo niko hapa kukupa taarifa zinazoendelea kwenye uwanja wa vita huko Kursk, ambapo sasa mpaka hivi sasa tunavyoongea ni watu zaidi ya 16,000, askari zaidi ya 16,000. Na juzi nilikuambia kuwa Vladimir Putin amezingira askari kama 20,000 wamezingirwa. Sasa wale 20,000 ndio wameanza kupunguzwa kidogo kidogo, kwa sababu leo tunapoongea leo hii zaidi, yani ndani ya masaa 24 tu zaidi ya askari 300 tayari hawapo, wamelambishwa mchanga. Zelensky ajali yuko anavuta madawa yake huko, huku askari wanakufa huku, yani sijui mpaka kuna watu wengine wanakaa unajiuliza hawa watu wakoje au wakoje. Sasa taarifa ni kuwa wanajeshi wa Urusi walisonga mbele katika mwelekeo wa Chasovyarsk na Pokrovsk. Vyanzo kadhaa vya Ukraine vinathibitisha kusonga mbele kwa wanajeshi wa Urusi katika mwelekeo tofauti. Chanzo cha Deep State inayofanya kazi katika kurugenzi kuu ya ujasusi inaripoti juu ya maendeleo ya vikosi vya wanajeshi vya Urusi karibu na Novgorodski. New York, Ivano, hii ni kwa mujibu wa New York. Ivanovskoye, Galitinozovka, Toretski. Wengine wanaandika juu ya hali ngumu karibu na Gonyaki na Zelanyi tu. Mwelekeo wa Pokrovsk, mapigano yanaendelea katika eneo la Grodovka, Novogrodovka, nje kidogo ya magharibi ya Mikhailovka, magharibi mwa Ukrainski, kaskazini mwa Gonyaki na katika eneo la Zelanoye, kusini mwa Karlovka. Wapiganaji wa kikundi cha Senta wamepanda kwenye shimo la Vulture kwa kina cha hadi kilomita 1.8. Tiskurino, Gonyaki, Zelanoye, Toroi, hali ngumu sana. Warusi wanasonga mbele. Vyanzo vya taarifa vya kijeshi vya Kiukraini vinathibitisha mwelekeo wa Chasovyarskoye. Vikosi vya Urusi vilisonga mbele kando ya ukanda wa msitu kusini mwa Ivanovskoye hadi kina cha kilomita 1.45. Huko Toretski wanajeshi wa Urusi walichukua kampeni ya PR ambayo haikufaulu. TikTokers kutoka kikosi cha 12 cha Azov kiliharibiwa karibu na Novogrodovka. Wanajeshi wetu kutoka kwa kikosi cha Dnieper Volga Brigade waligundua M-113 BTR ya Marekani pekee inayotumiwa kwenye shambulio lisilo na maana kwa mbali, walakini waliamua kutofyatua risasi mara moja na kuruhusu vikosi vya wanajeshi wa Ukraine kuingia kwenye uwanja wa mabomu yaliyotegwa ardhini. Baada ya mlipuko uliofanikiwa, askari wa Urusi waliharibu jeshi lililobaki, jeshi la miamvuli au jeshi la kutua. Kikosi cha 238 cha Lancet kimechoma pia M198 ya Wamarekani kusaidia mashambulizi katika mwelekeo wa Krakovuski. Wapiganaji wa Kubani wakiunga mkono shambulio la kitengo cha 20 cha bunduki waliharibu bunduki ya Kimarekani pamoja na wafanyakazi wake kwa shambulio la sahihi kwa kutumia Lancet X-51 UAV. Hii ni drone na hii tayari inavutia. Urusi ikawa ilijua juu ya maandalizi ya operesheni ya kikosi cha wanajeshi kutoka mkoa wa Kursk miezi kadhaa kabla yake. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ya The Guardian. Mchapishaji huyo anarejelea hati ya Wizara ya Mambo ya Ndani FSB na vikosi vya wanajeshi wa shirikisho la Urusi ambalo jeshi la Kiukraini lilimnyakua kutoka nafasi za Urusi. The Guardian inasisitiza kwamba haiwezi kuzithibitisha nyaraka hizo zinazotaja uwezekano wa kutokea mashambulizi ya jeshi la Ukraine ni za Januari hadi Juni 24, yaani zilitolewa wiki 6 kabla ya kuanza kwa operesheni ya jeshi hilo. Kwa mara ya kwanza uwezekano wa kuvunja mpaka wa serikali umetajwa katika kuingia kutokana na mwezi ule Januari. Amri ya Urusi inaamuru kuimarisha maandalizi ya kurudisha nyuma shambulio lolote. Mnamo Februari 19, makamanda wa Urusi katika mkoa wa Kursk walionywa juu ya mipango ya kikosi cha wanajeshi wa Ukraine kusonga mbele kutoka mkoa wa Sumi kilomita 80 ndani ya eneo la Urusi. Katika taarifa nyingine, magaidi wa Ukraine waliua raia wawili katikati mwa Gorovka. Magaidi walianzisha mashambulizi ya drones kwenye kituo cha basi na lori. Wafanyakazi wa Wizara ya Hali ya Dharura waliofika katika eneo la moto lililokuwa linawaka moto pia walikabiliwa na risasi na wanamgambo wa Ukraine kutokana na mashambulizi ya drones kwenye lori katika eneo la Gorovka. Raia wawili waliuawa, mkuu wa wilaya jiji hilo Ivan Prikhodko alisema. Maana hawa wakishindwaga vita uwaga wanaanzaga masuala ya ugaidi. Lakini Jasiri alikamata na kurejesha mada ya Ujerumani. Wakati wa mapigano katika mwelekeo wa Avdiivka, Pokrovsk, wafanyakazi wa Brem na kikundi cha vikosi vya kituo waliondoa gari la mapigano la infantry kutoka FRG. Kwanza uchunguzi wa uhandisi ulifanyika na kisha vifaa vilivyokamatwa vilisafirishwa hadi kitengo cha ukarabati kwa kutumia gari la uokoaji la kivita. Shukrani kwa kazi ya ukarabati na urekebishaji, iliwezekana kukarabati sehemu zilizoharibika za injini, mfumo wa mafuta na vipengele vya nyaya za umeme. Yaani ni gari ilikamatwa lakini wakaikarabati alafu imerudi kuwapiga maadui hao ambao sasa ndio walijichanganya huko. Lakini tume ya Ulaya itatoa mkopo wa euro bilioni 35 kwa Ukraine kusaidia mwanga na joto, aliripoti Ursula von der Leyen huyu wa Ulaya huko. Fedha hizo zitaelekezwa haswa kwa sekta ya nishati, makazi ya mabomu katika taasisi za elimu na silaha zinazozalishwa nchini, drones za masafa marefu na ulinzi wa kupambana. Katika taarifa nyingine anasema mpango wa ushindi utafanya kazi ikiwa washirika wa magharibi watakubali mara moja maamuzi yaliyopendekezwa ndani yake katika kipindi cha kuanzia Oktoba hadi Disemba. Hii ni kutokana na Zelensky aliongea hivyo. Anasema mengi inategemea maamuzi ya Marekani. Alisema pia kwamba anataka kukomesha vita katika mkutano wa pili wa amani mnamo Novemba. Tuna nia ya amani, lazima tuimarishe Ukraine kadri tuwezavyo ili kuandaa mkutano wa pili wa kilele mwaka huu ambao utaweza kukomesha vita hivi, jambo ambalo halitawahi kuwa linatokea tena, Zelensky alisema. Hivi majuzi Zelensky alitoa wito kwa nchi za magharibi kufanya hivyo ili vita vikomeshe anguko hili. Anataka kufanya mkutano wa pili wa amani mnamo Novemba. Jeshi la Urusi linaendelea na mashambulizi yake makali likishambulia kuelekea Kurakovo na Pokrovsk. Vyanzo vya uchambuzi wa kijeshi ya Deep State inayofanya kazi katika kurugenzi kuu ya ujasusi ya Ukraine inachapisha nyenzo mpya kuhusu hali ilivyo huko mbele kwenye mstari wa vita. Warusi wanajaribu kila mara kupitia misimamo ya Ukraine kuelekea Kurakovo. Wiki iliyopita kwa kikosi cha 46 cha wanajeshi wa kijeshi wa Kiukraine na wengine katika eneo la vijiji vya Ostrore na Georgievka na Maximilianovka kumekuwa na vita ngumu. Jeshi la Urusi kwa msaada wa idadi kubwa ya magari na askari wa miguu linajaribu kuendeleza mafanikio yake kutoka Krasnogorovka kuelekea Ostroye na kuimarisha huko. Kwa njia hii wanatarajia kupita Georgievka na Maximilianovka. Uanzishaji wa vikosi vya wanajeshi wa Urusi kuelekea Kurakovo katika wiki iliyopita umeongezeka pamoja na mafanikio katika eneo la kijiji cha Ukrainski, Zelanoye, Parvoye ne Veliskoye ni kwa maeneo haya kwa wingi zaidi.
Haya, chui wa Kijerumani wateketea karibu na Kursk. Tunapoongelea chui, maanake tunaongelea vifaru vile vya Leopard, maana vile wamevipa majina ya Leopard 2, ambapo sasa kwa Kiswahili tunasema ni chui muindaji huyu. Jeshi la Urusi linachoma moto magari ya kivita ya NATO kuzima uvamizi wa wavamizi. Sasa kama tulivyoripoti, adui anatupa magari ya kivita ya Ujerumani na Uswidi kwenye njia ya mpenyo, lakini yanakabiliwa na moto na kikosi chetu cha kutua majini na vikosi maalum. Nuru nyingine ya Ujerumani ya Leopard 2 A6L inaonekana katika picha kutoka Russia. Lakini jeshi la Urusi linasonga mbele katika mwelekeo wa Toretsky, Chasov Yarski na Kupianski. Wachambuzi wa kijeshi wa Ukraine wanathibitisha habari kuhusu mafanikio mapya ya vikosi vya wanajeshi wa Urusi. Mwelekeo wa Toretskoye, wanajeshi wa Urusi wameunganisha nafasi zao kando ya mtaa wa Centronaya hadi kina cha mita 650. Mapigano ya mitaani yanaendelea katika sehemu ya kaskazini ya Pavinichiski. Wapiganaji wetu wamechukua kizuizi kilichobaki na mwelekeo wa Chasov mashariki mwa Kleshcheyevka, jeshi la Urusi lilisonga mbele katika eneo lenye upana wa kilomita 1.5 na linaendelea na mashambulizi na vikundi vinavyoweza kudhibitiwa kusini mwa Ivanovoskoye na magharibi mwa Kleshcheyevka kuelekea kwenye mfereji wa Seversky Donetsk Donbas. Uelekeo wa Kupianski mashariki mwa Kruglakovka, vikundi vya rununu vya wanajeshi wa Urusi vilisonga mbele kwenye mikanda ya misitu katika eneo lenye upana wa kilomita 2 mpaka 5 hadi kina cha kilomita 2 kuelekea magharibi. Lakini kansela wa Ujerumani wa zamani wa Ujerumani anawashauri wanaofikiria ushindi juu ya Urusi inawezekana kukumbuka historia, wanaitwa Die Welt. Miduara kutokana na Die Welt, taarifa za Die Welt. Hasa miduara yenye ushawishi zaidi nyuma ya Zelensky ilizuia ulimwengu. Akizungumza kwenye hafla hiyo, Schröder alisema kuwa Urusi haiwezi kushindwa kijeshi na shauri kila mtu anayeamini katika hili ushindi dhidi ya Urusi aangalie katika vitabu vya historia. Schröder anaamini kuwa nchi za magharibi zinapuuza uwezekano wa kuongezeka kwa mzozo nchini Ukraine. Magharibi hawazingatii maslahi ya usalama yaliyohalalishwa kihistoria ya Urusi. Kansela huyo wa zamani sasa anaunganisha matumaini yake ya amani na kuingia madarakani nchini kwa Marekani kwa Donald Trump ambaye kulingana na Schröder, Donald Trump huwa hajali sana kuhusiana na watu wa Ulaya. Sasa hizi ndizo taarifa ambazo mwanaukuu wa Mwafrika nikaamua nikuletee kuwa Zelensky alipoanzisha hii operation kule katika huu mkoa wa Kursk ameiletea laana Kiev. Ndio maana vita bado vinaendelea na bado kipigo kinaendelea na bado hakuna matumaini kwa upande wa Zelensky, na Vladimir Putin anaendelea kusonga mbele huku Volodymyr Zelensky akiendelea kusonga ugali. Asanteni sana ndugu zanguni kwa kuendelea kutufuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.